Tumsikize. Tupo kwa mteja hapa tukijaribu kufuata trendi za matumizi yake. Huyu mteja anasema matumizi yake ni makubwa ukilinganisha na matumizi ambayo mahalisi anatumia. Kwa hiyo ina approximate kwa mwezi inawezekana kama unit 750. Kwa hiyo tupo hapa tuna check trend current, load current tunaangalia kupitia hii system ya computer. Tuna mashine tumeifunga pale, inachukua data, ina transfer inaenda kwenye computer. Unaweza kuangalia hapa hizi grafu itatuelezea kwamba uhalisia kuna baadhi unakuta load ina peak sana hapa, afu baadaye inakuja inashuka inaenda kwa unakuta mpaka hapa almost current imepiga mpaka 8.5, 8.5 ambayo load current yake ni 9.3 ambayo ni kubwa, lakini ukiangalia operation current yake kwenye normal, tukiangalia huko ambayo kwa constant ni 4.5. 4.5 ni load kubwa sana, almost ni kilowati moja hii per hour. Kumbe inaonekana huyu kwa kila lisaa kwa load current, kwa load yake hii anatumia unit moja. Fanya masaa 24 maana anatumia unit 24 kwa siku moja. Tukifanya kwa siku 10 240 kwa mwezi. Kwa hiyo unaweza kuona kwa yule jamaa unit zake zinakuwa nyingi sana. Kwa hiyo tunajaribu kutafuta ni kifaa gani ambacho kina shida hapa kusababisha hii mpaka load ipike kiasi hiki. Kwa hiyo tutaanza kufuatia kitu kimoja kimoja. Tumetoka kwenye kupima insulation za circuit, tumeona insulation zake iko sawa. Kwa sasa tutatumia vifaa ambavyo vinaitwa PAT, portable appliance tester, kwa ajili ya kwenda kukagua vifaa moja kwa moja, kuangalia kama vina shida gani, kuangalia leakage current, kuangalia insulation ya kifaa. Baada ya hapo tutaenda kuangalia ground na tutaendelea na kazi nyingine. Karibuni sana.